Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, welcome back na karibuni tena Ruhys Kitchen. Mapishi yetu ya leo yatakuwa ni jinsi ya kujifunza kupika mbatata nyekundu za tomato ama rosti ya mbatata na chutney ya nazi. Kwa hiyo kama utapenda kujifunza kupika hizi mbatata nyekundu na chutney ya nazi, tafadhali kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu na usikilize kwa makini. Na kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na hili pishi letu la leo, usisite kuniuliza hapo kwenye comment chini. Pia naomba ulike video yangu na ushare na wengine. Usisahau kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video zangu ama bado hujasubscribe katika channel yangu, na ugonge hiyo kengele ya notification ili uwe wa mwanzo kupata taarifa kila pale nitapoweka video mpya za mapishi. Mahitaji yetu kwenye pishi letu la mbatata nyekundu, tutahitaji viazi ama mbatata ambazo nimezimenya na kuzikata na kuzichemsha, na nimetumia kilo 1 ya viazi ama mbatata. Embe mbichi nimetumia embe mbili za kiasi, na hizi hapa ni tungule ambazo nimezimenya na kuzikatakata. Hizi nimetumia tungule tatu za kiasi. Hapa nina kitunguu thomu ambacho nimekisaga, nimetumia kijiko kimoja kikubwa. Tomato paste nimetumia vijiko vitatu vikubwa. Haya hapa ni majani ya mvuje ama curry leaves, nimetumia kiasi. Kama utakuwa hupo na haya majani basi sio lazima kuweka, ila yanaleta harufu nzuri kwenye pishi letu la mbatata nyekundu. Hizi hapa ni rai ambazo nimetumia nusu kijiko cha chai, na hizi hapa ni punje kidogo za watu, na chumvi nimetumia kijiko kimoja kikubwa. Kwenye kuchemsha mbatata zangu sikuweka chumvi. Kama wewe utaweka chumvi basi utapunguza chumvi ama utaweka chumvi ambayo utapendelea kwenye mbatata zako. Kwa hiyo kwa kuanza tutaanza kuzisaga embe mbichi pamoja na nyanya zetu ama tungule. Mimi nimetumia food processor, unaweza ukatumia blender kwa kuzisaga hizi tungule zako pamoja na embe mbichi, ama kama utakuwa huna blender basi unaweza ukatumia kile kipario cha chipsi na ukazipara
tungule zako pamoja na embe ili upate mchanganyiko ambao upo mlaini kama huo wa kwangu hapo kwenye video mnauona. Kama utakosa embe mbichi basi unaweza ukatumia ukwaju kwenye pishi lako. Utaukosha vizuri ukwaju wako na kuuroanisha kwa maji ya moto. Utauvuruga vuruga ili kupata urojo na utaweka kwenye mbatata zako kwa ajili ya kufanya ule ukali kwenye mbatata zako, ama unaweza ukatumia ndimu. Ila ukitumia embe basi utapata uzito fulani kwenye mbatata zako. Kwa kwanza tutaanza kuweka mafuta kwenye sufuria na utawacha yapate kidogo. Utaweka yale majani yako ya mvuje pamoja na rai na mbegu za watu na utaanza kuzipika kwa moto wa kiasi. Usizipike sana hapa kwa sababu unaweza ukaziunguza na ukaja ukapata harufu ama taste ya uchungu kwenye pishi lako. Kwa hiyo utaongeza na kitunguu thomu hapo na utakipika kidogo mpaka kitoke ile harufu ya ubichi. Mimi sikuweka pilipili kwenye pishi langu. Kama wewe utakuwa ni mpenzi wa pilipili au utapendelea kuweka pilipili kwenye mbatata zako, basi unaweza ukaweka pilipili ya kusaga kwenye mbatata zako ama pilipili ya unga. Hapo tayari kitunguu thomu kimewiva, nitaweka mchanganyiko wangu wa tungule pamoja na embe mbichi na kuacha ujipike kwa moto wa kiasi mpaka pale nitapoona kwamba tungule zangu na embe mbichi zimewiva vizuri. Usifanye haraka kwenye kupika hizi tungule zako kwa sababu zinaweza zikatoa harufu ya ubichi kwenye pishi lako. Kwa hiyo hapa pika kwa muda mrefu mpaka pale utapohisi tungule zako zimewiva vizuri. Unaweza ukaongeza maji kidogo ili usaidie kuivisha tungule zako. Na kama utaona
mchanganyiko wako umewiva tayari, utaweka chumvi pamoja na tomato paste. Utakoroga vizuri na kuacha mchanganyiko wako uendelee kuiva, na utakuwa unaongeza maji kila baada ya muda ili kusaidia tungule zako ama mchanganyiko wako uive vizuri na uweze kupata ule uzito ama ile roast ambayo utakayohitaji kwenye batata zako. Mchanganyiko wetu sasa upo tayari. Tutaweka zile mbatata ama viazi ambayo tayari nimeshazichemsha na kuzikatakata. Kwa hiyo utaweka hapo na kuzikoroga vizuri. Mimi nimehisi ni nzito, kwa hiyo nimeongeza maji hapo ili kupata ile roast ambayo naihitaji kwenye mbatata zangu. Kama utapenda kuweka rangi kwenye mbatata zako, unaweza ukaweka rangi nyekundu ili kuongeza mwonekano wa rangi kwenye mbatata zako. Na hapa tayari mbatata zetu zipo tayari kwenda kuserve na kula. Sasa tutayarishe chutney yetu ya nazi kwenye food processor ama chopa. Nimeweka embe mbichi, nimeweka pilipili ya mwendokasi pamoja na pilipili ya kijani, nimeweka majani ya kotmiri kiasi na nimeweka majani ya mvuje kidogo kama majani mawili ama matatu. Kama utakuwa huna haya majani sio lazima, ila yanaleta harufu nzuri na rangi nzuri kwenye chutney yako. Nitaweka maji kidogo na nitasaga hivi vitu vyote mpaka nipate mchanganyiko ambao upo mlaini. Unaweza ukatumia blender kutengeneza hii chutney yako, ama unaweza ukatumia kinu pia kutengeneza hii chutney yako. Kwa hiyo hapa tayari mchanganyiko wangu umeshalainika. Nitaweka nazi ambayo nimeikuna vizuri. Nimeweka kama kikombe kimoja cha nazi ama nusu nazi, ile nazi fresh. Kama utakuwa huna nazi fresh, unaweza ukatumia frozen ama nazi yoyote ambayo unayopata wewe kiurahisi. Kwa hiyo hapo tayari chutney yetu iko tayari, imesagika vizuri. Nitaiserve vizuri kwenye kibakuli changu na nitaweka chumvi. Sikuweka chumvi kwenye kusaga, nitaweka chumvi na kuichanganya vizuri. Utaangalia kama mchanganyiko wako wa chutney haujakolea vizuri, unaweza ukakoleza kwa kuongeza ndimu ama limau. Na chutney yako ipo tayari sasa. Unaweza ukaiweka kwenye fridge kwa muda hata wa siku 2-3 na ukaitumia na itakuwa iko fresh bado. Kwa hiyo hapo tayari tumemaliza mapishi yetu ya leo ambayo yalikuwa ni ya mbatata nyekundu pamoja na chutney yetu ya nazi. I hope mumeipenda na mutajaribu hii recipe yangu na kuniletea feedback. Na pia kama utakuwa una swali lolote kwenye hili pishi letu la leo, naomba usisite kuniuliza hapo kwenye comment chini. Please naomba ushare video zangu na ulike video zangu. Kama utakuwa huja subscribe katika channel yangu au ndio mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, basi usisahau kugusa neno subscribe hapo chini na ugonge hiyo kengele ya notification ili uwe wa mwanzo kupata taarifa kila pale nitapoweka video mpya ya mapishi. Asanteni sana kwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yetu hii ya leo, na tutaonana hivi tena karibuni.